Eko hisia mseto, mtazamaji, zingali zinaibuka kuhusu kufungwa au kutofungwa kwa kambi ya wakimbizi ya Dadaab, huku wengi wakiwa na maoni kuwa fadhila zetu hapa, yani Wakenya, zimetuchongea. Kuna madai kuwa kambi hizo ndiyo chimbuko la magaidi kupenya hadi humu nchini na kuzua maafa yanayoangamiza wengi. Saida Swaleh na taarifa zaidi.
Kambi ya Dadaab ifungwe au isifungwe ndio swali la balagha linaloendelea kugonga vichwa vya habari baada ya madai kuwa huenda ugaidi unachimbuka kutoka kambi kuu ya Dadaab. Kambi ya Dadaab ikiwa kambi ya wakimbizi inayopakana na mpaka wa Kenya na Somalia na kuwa kambi kubwa zaidi bara Africa, ina zaidi ya wakimbizi 500,000 na sasa mjadala huo unaendelea kupokea hisia mseto.
It helps no one to put people who have nothing to do if you take them back, because they'll flow back in a week. And therefore, what we are trying to tell the international community is we must collectively find sustainable livelihoods of the refugees back in Somalia.
Ni kambi iliyoanzishwa mwaka 1991 ili kutoa makao kwa wakimbizi waliotoroka vita nchi jirani ya Somalia, baadhi yao wakiwa wameishi na kuzaana humu kwa zaidi ya miaka 20.
We already signed a tripartite agreement between the Ministry of Foreign Affairs, UNHCR, and Somalia for repatriation of the refugees who are in a number of camps, Dadaab, Kakuma, and so on. And we have seen a lot of voluntary return.
Akizungumza katika kanisa la Kaburuini, kaunti ya Nyeri, gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua ametilia mkazo kuimarishwa kwa usalama baada ya kuwapoteza watu wengi mikononi mwa magaidi.
22 people who died in Mandera were from Nyeri. We continue to bury people from Nyeri coming from all over the place. Even in Garissa, some of the people who died were students from this county.
Naibu Rais William Ruto akisema kuwa serikali haitaachilia kamba kwa minajili ya uhusiano mzuri, ilhali Wakenya wanaangamizwa na wanamgambo wa kundi haramu la Alshabaab wanaoripotiwa kuingia humu nchini kupitia mipaka hiyo.
Hatusemi Dadaab ifungwe kwa sababu hatuwajali wenzetu wa kutoka kule Somalia. Dadaab imekuwa hapa miaka 20. Hata kama mtu ni mkarimu kiasi gani, akikupatia mahali pa kukaa, kuna muda inaisha.
Serikali ikisisitizia kujengwa kwa ukuta wenye urefu wa kilomita 700 ili kulinda nchi na uvamizi wa aina yoyote. Saida Swaleh, KTN.